Ni aje wanangu, kama kawaida unyama mwanangu. Sasa sikia, leo tunakuja na mada ingine. Leo tunakuja na mada mpya kabisa, mada mpya na ni mada ya muhimu. Sema nini? Kabla tujaenda kuisikia hiyo mada, naomba kwanza ubonyeze subscribe hapo, afu like, afu utadondosha comment yako hapo chini kuhusiana na hii mada ambayo tunazungumza kuhusiana leo. Sawa, ni mada nyeti. Tutakuwa tunafanya mada mbili, asubuhi mada moja na jioni mada moja. Sasa hizi tunaanza na mada ya kwanza. Mada yetu ya leo inahusu wadada. Wadada, kuna kipengele ambacho tunahitaji ufafanuzi. Mdada umeolewa, ndoa kabisa ya halali. Aidha mdada unaishi na mwanaume wako kihalali kabisa, na familia zenu zinatambua kwamba nyewe mnaishi pamoja. Alafu mdada wewe huyo huyo unapotembea barabarani, unaenda unaombwa namba ya simu na mtu sio ndugu yako wala sio ndugu ya mume wako, wewe unadiriki kumpa namba yako ya simu, unategemea nini? Unatengeneza picha gani? Kwa sababu wewe ni mke wa mtu, umeolewa, unaishi na mtu, unaishi na mwanaume. Mwanaume mwingine anakusimamisha barabarani anakuomba namba na wewe unampa. Unataka nini? Una biashara gani? Unatengeneza kitu gani? Hmm? Si una ndoa? Haya, hata kama ndoa huna, si unaishi na mwanaume? Haya, huyu anayekuomba namba unampa wewe, nani yako? Ndugu wa kwenu sio, ndugu wa upande wa mume sio. Unamuomba, unampa namba ili ya nini? Huo ni umalaya, huo ni ukahaba. Sijui unanielewa vizuri. Huo ni umalaya, huo ni ukahaba, huo ni uchangudoa. Mke wa mtu ni lazima ujiheshimu, lazima uheshimu hisia zako. Huwezi ukaombwa namba za ovyo ovyo tu ukagawa namba ovyo ovyo. Mtu anakuomba namba ya simu unagawa namba ya simu ovyo ovyo. Wewe ni mke wa mtu, jiheshimu. Unaishi na mwanaume, unampa namba mwanaume mwingine ili iweje? Una biashara naye gani? Hmm? Au ndo unataka baadaye akija kukupigia akikupandia dau ili umpe? Sema, tujue kabisa. Tujue. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo na kwa picha hiyo, naomba niseme kabisa kwamba kama wewe ni mke wa mtu unagawa namba yako ya simu ovyo. Yaani wewe ukisimamishwa na mwanaume ukiomba namba ya simu unagawa, na wewe ni mke wa mtu, wewe ni malaya. Wewe ni malaya, wewe ni muhuni, wewe ni kahaba. Tena wewe ni ibilisi kabisa, usije wewe ni muhuni, ni malaya, ni kahaba. Mke wa mtu lazima ujiheshimu. Mtu unaishi na mwanaume lazima ujiheshimu. Huwezi ukagawa namba za simu tu kwa kila anayekuomba ukagawa. Kwa hiyo wewe ni malaya, wewe ni kahaba. Kwa nini ugawe namba ya simu? Baadaye mnaanza kusema oh, Sogoti anaongea ya ukweli, anatuuma. Shauri yako, mimi nishaongea, mtajua wenyewe.